TV Online.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tibalishe na virutubisho. Ni mimi si mwingine, ni mtaalamu wako Mandai. Kama ilivyo kawaida, tumeona chetu kingine kama tulivyokuahidi kwamba tutakuwa tunakuletea vipindi mbalimbali, vipindi ambavyo vitakuwa na msaada kwako. Na tulisha kuahidi kwamba uwe wa kwanza kuweza kusubscribe na kulike ili mradi uweze kupata vipindi vyetu vya haraka. Maanake kama utakuwa umesubscribe hapo, maanake kila kipindi ambacho tutakachokileta utakuwa wa kwanza kukipata. Kwa hiyo tunakusihi sana uwe una subscribe mara kwa mara, ili mradi uwe unapata vipindi vyetu mara kwa mara vile ambavyo tumevileta kwa haraka. Tunasemaje? Wanasemaje zile vipindi latest, vile vipindi vipya. Kinachokupanda tu wewe unakuwa wa kwanza. Wenzako wengi watakuwa wanafuata nyuma, tayari utakuwa ushapata kipindi chetu cha mwanzo. Kwa hiyo leo tunataka tukuletee matibabu ya antibiotic, yani matibabu antibiotic. Matibabu ya antibiotic maana yake nini? Yaani kuna baadhi ya mimea Mungu amejalia kuwa na kiwango kikubwa cha tiba kwenye huo mmea, na tunataka tuzungumzie kitunguu saumu. Kitunguu saumu ni kama antibiotic. Sasa kitunguu saumu tunataka tuzungumzie baadhi ya magonjwa ambayo yana nafasi kubwa kwenda kutokomeza, na tunazungumza mara kwa mara kwamba usichukulie poa kitunguu saumu. Kitunguu saumu kina nafasi kubwa sana kwenda kuondoa changamoto mbalimbali kwenye mwili wa mwanadamu. Miongoni mwa changamoto ambazo ina nafasi kubwa kwenda kupambana nayo ni kihelehele cha moyo. Kihelehele cha moyo ni wale watu ambao wanaishi lakini kuna vitu ambavyo vinawasumbua sana. Yaani moyo unakuwa unakwenda mbio na inafikia kipindi moyo unauma. Hii tunasema kihelehele cha moyo. Lakini vile vile kuna watu wengine wanapata tatizo la vichome. Matatizo ya vichome ni matokeo ya damu kushindwa kufanya mzunguko vizuri kwenye mwili. Lakini kuna wengine wanapata shida ya kupumua. Yaani tunazungumza kwamba kwenye upande wa upumuaji kuna hitilafu kwenye njia ya hewa. Lakini vile vile tunasema kwamba kuna wale wengi ambao wenye matatizo ya kukohoa kikohozi kikavu. Kukohoa kikohozi kikavu inawezekana kwamba kuna bakteria wa aina nyingi. Kuna hawa Staphylococcus. Sasa ili uweze kupambana na hali hiyo, tengeneza kitunguu saumu. Kitunguu saumu namna gani utakitengeneza? Chukua kitunguu saumu punje 9 ama punje 10, kisha kiblend. Wakati unakisaga weka ndimu ama limao. Lakini vile vile unaruhusiwa vile weka karoti, na vile vile unaweza ukaweka spinach, ama unaweza ukaweka parachichi, na vile vile unaweza ukaweka kabichi. Yaani unachukua kabichi kidogo, spinach kidogo, karoti kidogo, kisha utaweka na parachichi kidogo. Unachukua hizi kitunguu saumu, una kiblend, unachanganya na mchanganyiko wa hivyo vitu vingine, utapata juisi. Baada ya hapo tumia glasi moja asubuhi na jioni. Fanya zoezi hili kwa muda wa mwezi mzima ama siku 14, na kuhakikishia kihelehele cha moyo kitatoweka, kwa sababu kwanza utatoa kihelehele cha moyo, yani moyo kuuma, lakini vile vile utaondoa tatizo la vichome kwenye mwili, na vile vile itasaidia kuondoa hali ya kukohoa, yani kama una shida ya kukohoa sana, kwa sababu inaenda kuondoa baadhi ya virusi, inaenda kuua baadhi ya virusi. Tunazungumzia virusi, maana yake kwamba kuna ambao wana shida ya ukohoaji, yani wana shida ya kukohoa, yani kifua kinabana, kifua kinakuwa kizito, koo kinawashwa kwenye koo, kichwa kinauma. Maana yake kwamba kukohoa kokote ama kikohozi kikavu ama hali ya kubanwa, maana yake tunasema ni bakteria, na bakteria tunazungumzia virusi. Kwa hiyo kama wewe una shida ya hiyo ya kukohoa ama flu, ambayo kukohoa kunaambukizwa na kunatokana na kuambukizwa, kwa sababu hali ya kuambukizwa hizi virusi kunatokana na kinga zako kuwa chini. Lakini vile vile wanasema kwamba inatokana na kutokuwa na hewa safi, yani kutokuvuta hewa safi. Kwa hiyo kama uko ndani, jitahidi sana kusafisha madirisha yako, jitahidi kuruhusu hewa safi iwe inaingia kwenye nyumba yako, na vile vile kuruhusu kuwe na ubaridi wa kutosha kwenye nyumba yako, ama kupata ile hewa ambayo ilikuwa sawa. Hii itasaidia sana kuweza kupata hewa iliyokuwa salama, lakini vile vile itasaidia sana wakati unatumia hii product kuweza kushambulia kwa haraka zaidi. Kwa hiyo usichukulie poa kitunguu saumu. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana kabisa tulizungumzia haya magonjwa ambayo tuliyoyaainisha hapo, kama miongoni mwa watu ambao wanapata shida na magonjwa hayo, tengeneza kiwango kikubwa cha juisi ya kitunguu saumu, utaona maajabu makubwa. Kwa hiyo na hakika wazi utakuwa umenielewa vizuri, na kama haujanielewa usisite kunipigia simu 0745 900 600. Lakini vile vile usisahau kuingia kwenye Instagram ama Facebook, andika Mtaalamu Mandai, utapata mafundisho mengi. Iwe siku njema kwako, lakini pia uwe na afya njema. Ukihitaji ama ukiwa na changamoto zozote, mimi napatikana Dar es Salaam, maeneo ya Ukonga Mongo la Ndege ndiko ninapopatikana. Kwa hiyo kama una pita pita, unaweza ukanipitia tukakaa tukaongea, ukanieleza ile changamoto yako, nitakusaidia. Na vile vile kama una shida kufika kwangu, Namba za simu nimekupatia, unaweza ukanipigia, nitakusaidia na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Ni mimi si mwingine, mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, mtaalamu Mandai kama ilivyo kawaida, na hakika wazi hautaweza kujutia kuangalia vipindi vyetu na hautoacha kuangalia vipindi vyetu, kwa sababu ni vipindi vyetu mara nyingi tunafanya vipindi darasa, ni vipindi ambavyo vitakusaidia wewe. Kama una changamoto zozote ambazo unaona kabisa zinakuletea shida kwako ama ni kero kwako, usisite kunipigia, nitakusaidia. Asante sana kwa kunisikiliza.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.